Général Yakutumba, viva Général Mbuza Mabe, viva Général Chuma, viva Madoadoa.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Bado tunajikita kabisa duniani kote na tukiwa na matangazo mengi sana kutoka duniani kote, lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado mapambano na machafuko yakizidi kuendelea, huku watu wengi wakizidi kufariki dunia kama hawa ambao tuko nao hapa mnavyowaona wote, familia nzima wameweza kuuawa kabisa siku ya jana ya kuamkia leo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni pale Goma. Tunaendelea na taarifa zetu, lakini kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, channel inaitwa ni Muteba TV. Endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, na kama ushawahi kufika basi endelea kushare kwa watu wengine kwenye magrupu mbalimbali ili taarifa ziweze kusambaa duniani kote na kwenye magrupu maeneo mbalimbali. Channel yako bora ni Muteba TV. Karibu sana. Goma, familia kabisa inayosadikika kwamba ina watu 5 wameweza kuuawa usiku wa kuamkia leo na M23. Ndo hawa hapo ambao mnawaona katika siku ya leo, ndo hao watoto ambao wako hapo pamoja na wazazi wake wote wameweza kuuawa usiku wa kuamkia leo pale kwenye mji ambao unaitwa ni Goma. Lakini wengine pia wana wasiwasi nyingi sana kutoka maeneo mbalimbali ya Goma. Vijana wakitekwa leo, pia kumetekwa vijana wengi wakipelekwa mahali pasipojulikana, hali ambayo inaweka wasiwasi kubwa kwa vijana wengine na kwa watu wengine, hasa wanaume wanazidi kupoteza maisha pale kwenye mji wa Goma kabisa. Hali hii ni mbaya sana kwa watu wote wanaoishi maeneo ya Goma. Lakini sio hiyo tu, habari mbalimbali inazidi kuripotiwa maeneo yale, chakula kikishindikana, hakipatikani kabisa maeneo yoyote, na hali ya maisha inazidi kuwa mbaya sana kwenye mji wa Goma. Vijana hao wameweza kukamatwa wengine na kwenda maeneo mbalimbali ambapo hapajulikani, huku tukishuhudia vijana mbalimbali wakizidi kukamatwa maeneo hayo na kwenda kuingizwa kwenye vikosi mbalimbali vya M23. Vikosi mbalimbali vya M23 vikizidi kuchukua vijana hao na kuwapeleka mahali pasipojulikana, na mpaka sasa wengine wanagundulika wakijiunga na M23. Lakini mashambulizi ambayo yalifanyika pale kwenye mji wa Walikale wameweza kukamata vijana mbalimbali ambao pia ni Wakongomani, vijana wadogo miaka 18 kushuka, ambao walitekwa kwenye maeneo za shule na huku wanaanza kurejeshwa kabisa nyumbani, wakati M23 si kwamba ni kurejeshwa, walikamatwa na wazalendo maeneo yale huku wakiwa wanagombania kwenye upande wa M23, lakini kwa sasa wamekamatwa na kwenye uwanja wa vita wanaanza kurejeshwa kwenye mafamilia zao baada ya kurejea kabisa maeneo hayo na kutekwa na wazalendo. Lakini hali hii ya mauaji yanayoendelea maeneo yote ambayo M23 wanadhibiti, huku wao walikuwa maeneo yale wakasema kwamba wamekuja ni wakombozi, wamekuja kugomboa watu mbalimbali. Lakini sio hiyo tu, tutakuja kurejea kwenye uchambuzi huo. Maeneo mbalimbali diaspora, maeneo yote za Ulaya, maeneo za Afrika, madiaspora popote walipo wameweza kufanya mikutano mbalimbali, lakini pia sio mikutano tu na maandamano, wakiwa wanahitaji kwamba lazima mzee Yakutumba asonge mbele, asisikilize habari zote za kutoka serikalini, kwa sababu imekuja kuonekana wamezohofishwa tangu waliingia kwenye maeneo zote za Uvira na kwenye mafront mbalimbali. Wanakuwa wakisikiliza madepite, wakisikiliza wabunge, wakisikiliza watu mbalimbali kutoka serikalini ya kwamba wao wasikilize. Kwa hiyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakilalamika wakisema kwamba hiyo hakuna hilo jambo hilo. Kwa hiyo Yakutumba azidi kutetea alivyotoka maeneo yake na wazalendo wengine kuingia maeneo yale, wasisikilize sauti ya kutoka serikalini kabisa ya kwamba watakuwa kwa kupiga hapa wapewe order. Ni kitu ambacho akipo. Serikali walikuwa wameshakimbia maeneo yale kabisa, maeneo za Goma pamoja na Bukavu, na ndivyo waendelee kukimbia hivyo. Lakini mzee Yakutumba, watu wanalalamika, wanasema inatakiwa uendelee na mapambano yako kama ulivyoandaa maeneo yale. Mfano Nyangezi ilidhibitiwa vizuri tu Na wazalendo walipiga na wakaingia vizuri, lakini pia wakajitoa wenyewe. Tunavyoongea na nyinyi hapa, Nyangezi ni M23 ndo wapo pale Nyangezi Centre, lakini milimani kote kuna jaa ni wazalendo. Hatujajua ni siasa gani ambayo wanatumikisha maeneo yale, kwa sababu inawezekana pia ni mmojawapo wa siasa. Ukiangalia tena Walungu ni hivyo hivyo, milima yote ya Walungu inadhibitiwa na wazalendo, lakini Walungu Centre, maeneo yote ya Centre kunadhibitiwa na M23. Kuna mipango gani hapa? Watu wengi wakiwa na wasiwasi nyingi. Wakati wazalendo wanapigana wanafanikiwa kukamata miji, ni kwamba wazalendo wana nguvu kubwa sana, na huku wakizidi kushambulia M23. Lakini baada ya kukamata miji hiyo kama Nyangezi, mashambulizi yalionekana ni mengi sana maeneo yale, lakini pia wameenda kuachia maeneo hayo, kitu ambacho raia wengi sana wamekuja kuonekana kwamba haipendezi. Lakini pia inawezekana ni mmoja wa siasa zao ambazo wanahitaji, kwa sababu Nyangezi imeshakamatwa mara mbili, Walungu imeshakamatwa mara ya kutosha, lakini wakiwa wanaachia mambo kama hayo. Kwa hiyo unaendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Tunakwenda kuwekea video mfupi ya diaspora ambao wako maeneo mbalimbali ambao wanahitaji Yakutumba endelee na mapambano, wasisikie habari kutoka serikalini, kwa sababu wakizidi kusikiliza serikali hiyo wengi wao ni waasi.
Tuna wazalendo tunapana message muinchi ya Kongo yote, Kongo mobimba, badefenseur ya mboka ya Kongo baza bazalendo, bamisakrifiyaki, balijitosha juu ya kupigania bazazi yetu.
Hebu tazama, tutakuja kurejea kabisa kwa hawa ndugu zetu.
Bale batu tunapaswa kuwashukuru na kuwasapoti. Bale batu abangi kwa bazalendo, batoto ya Sud Kivu Uvira, tuko na bagenerale Yakutumba, bakamama badunia na bagenerale bangine. Wakati inchi kikuwa mzuri, President de la Republique wetu Felix Tshisekedi pesa batu wana pouvoir na bango badefendre mboka par rapport ya mboka mosusu. Soki balingaki bazwa corruption, balingaki bazwa, me bazwaki corruption te mpona kobondela mboka. Balikatala kamata corruption juu ya kupigania inchi wazalendo. Bale batu il faut kuwa reconnaître, il faut tuna reconnaître Balumumba. Ile njo conseil gratuit na pana gouvernement congolais. Viva Président Felix Tshisekedi, viva Lumumba, viva Lumumba, viva Colonel Mamadou, viva Général Yakutumba, viva Général Mbuza Mabe, viva Général Chuma, viva Madoadoa. Ni mimi représentant wa wazalendo diaspora. Mungu awabariki.
Naam, tumerejea tena kwenye channel yako ya Muteba TV kama tunapoendelea na taarifa zetu hizi. Kama haujasikia kile ambacho wamezungumza, kwa sababu wamezungumza sana kwenye lugha ya Lingala ndio wametumikisha sana. Wanasema kwamba wazalendo waheshimiwe. Mzee Yakutumba huyu hapa, wanasema kwamba waheshimiwe vizuri kwa sababu na wapewa haki yao, kwa sababu kama haingekuwa ni wazalendo ingekuwa saa hizi M23 wamesambaa sana, lakini mpaka mnaona wamesinyaa ni kwa sababu ya wazalendo. Wanahitaji wazalendo wasonge mbele na mapambano hayo, wasisikie habari. Lakini wao wazalendo wanasemaje kupitia msemaji wa Mzee Yakutumba aliyofanya interview na radio mbalimbali ambazo zinapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa anasema kwamba lazima raia wakubali kabisa serikali, kwa sababu serikali ndiyo baba, ni walivyokuwa wanazungumza. Lakini raia hilo jambo hilo hawataki kulisikia, wanahitaji wasonge mbele, kwa sababu kama ndo baba, mbona walikimbia Goma, wakakimbia Bukavu na mpaka sasa hawaonekani maeneo yale. Kwa hiyo wao raia wanatetea, wanasema lazima Yakutumba asonge mbele. Na sauti ya jamii, unajua kupitia channel yako pendwa sana ya Muteba TV, hapa unasikiliza sauti ya jamii, hata jamii wa chini. Na wewe pia ukitaka kuonekana au maoni yako, unaweza kurekodi habari fupi kutoka simu yako ya mkononi na ukatutumia hapa kwenye channel bora sana ya Muteba TV ambayo tunazidi kutangazia kutoka ofisi kuu ya channel ya Muteba TV. Lakini unaweza ukatupata maeneo mengi sana, Bukavu, Goma, Bujumbura, hata Baraka pia ofisi zetu zinatawala, lakini ofisi kuu ikipatikana nchini Marekani. Tunaendelea kusambaza habari zetu hizi kutoka channel ya Muteba TV. Tuna habari nyingine sana ambazo tunazidi kuwa nazo. Hebu endelea kusikiliza na kufuatilia channel yako bora ya Muteba TV. Bukavu, Vijana mbalimbali wanazidi kukamatwa maeneo mbalimbali huku wakishikwa na M23 kama nilivyowekea ile video hapo mwanzo, wakishikwa na M23 wakipelekwa tena maeneo yasiyojulikana. Tumezoea kuangalia taarifa hizo kwa audio tu, lakini kwa sasa tumekuonesha video vijana hao kwenye Bukavu, kwenye mji wa Bukavu kabisa, wakiwa wanashikwa na kupelekwa kwenye M23 na wengine wanapelekwa mahali wasipojulikana. Wiki jana tuliwatangazia vijana wengi wanakamatwa na kwenda kuchimba mandaki ambazo wanajeshi wanaweza wakikaa na kupigana, kuchimba mitaro ambayo wanajeshi huwa wanapigana kwenye mapori mbalimbali huko kwenye bilima. Lakini pia imeweza kushuhudiwa vijana hao wakikamatwa na M23, na ukikataa maeneo yale wanaua, kwa sababu kama nilivyowekea hiyo video hapo mwanzoni, mumeweza kuona wanavyoshika vijana na kuwapeleka kwa nguvu kwenye maeneo mbalimbali kwenye uwanja wa vita, na ukikataa, ukibishana nao, basi moja kwa moja wewe unakuwa ni adui, wanaacha wanakumalizia. Kama mnavyoona watu wengi kwenye maeneo zote ambapo amani hakuna, lakini M23 wanazidi kumaliza watu. Siri ya kumaliza watu imetokana na nini? Ni kwamba kabisa M23 wameshashindwa, kwa sababu ukiangalia nguvu kubwa ambazo walikuwa wanazipata kutoka nchi ya Rwanda, ambapo Rwanda yenyewe ilikuwa inadhaminiwa na nchi mbalimbali ikiwa Marekani, Kanada, Kanada pia na Uingereza, Ufaransa, hata na maeneo mengi sana ya wazungu. Baada ya wazungu kurejesha misaada yao na hawataki kabisa misaada kusonga mbele na kuendelea kusaidia, ndipo Rwanda inaonekana imezoofika. Hata wananchi wa Rwanda kwa sasa hali inakuwa ngumu, kwa sababu hata kampuni zingine zimefungwa ambazo zilikuwa na wazungu. Mambo kama hayo. Tunaendelea taarifa zetu za habari kutoka chaneli yako pendwa ya Muteba TV. Endelea kutufuatilia kutoka maeneo mbalimbali kutoka studio zetu za Muteba TV. Kama una maswali kichochote unaweza ukauliza hapa kutoka chaneli yako ya Muteba TV. Tunaendelea. Tumewaambia kwamba mkuu kabisa ambaye ameteuliwa pale kwenye mji wa Bukavu ambaye ni gouverneur, nafikiri tuliwaambia kwenye taarifa zilizopita, amekamatwa kwa kosa la kuwasiliana na wazalendo na kuwapa mbinu mbalimbali wazalendo maeneo yale. Habari hizi tuliwaambia bado tunazifuatilia, lakini amekamatwa kabisa, hiyo tunadhibitisha. Ile kwa kwamba alikuwa anawasiliana na wazalendo ni kitu ambacho sisi hatujakipata vizuri, bado tunakifuatilia, tutakuja kukwambia. Aliweza kukamatwa hivyo kwa sababu alikuwa anawasiliana na wazalendo. Kama ni kweli bado tunafuatilia, kama mnavyotuamini sisi channel yako bora kabisa ya Muteba TV. Lakini tumeweza kupata malalamiko mengi sana kwa watu ambao wanakaa maeneo za Nyangezi. Tumerudi sasa Nyangezi. Watu wa Nyangezi wanatuandikia mara kwa mara, wanasema kwamba wazalendo wanakuwa na tabia ya kukamata Nyangezi, lakini pia wakiachia. Habari hizo zinatufikia hapa kwenye studio zetu za Muteba TV. Majibu ni kwamba hapo ni siasa ya mapambano. Kwa hiyo nyinyi kama raia endeleeni kuangalia kila ambacho kinachoendelea maeneo yale. Ni kwamba wazalendo lazima wasonge mbele na wana nguvu za kutosha, na wako wanajipanga na wapo sahihi na wako sawa zaidi. Kutoka channel yako bora ya Muteba TV utazidi kusikia sauti za wazalendo kutoka maeneo mbalimbali kupitia Muteba TV. Lakini tunakimbia moja kwa moja kwenye mji mbalimbali, miji mbalimbali kama vile Minembwe, pale ambapo kuna sadikika bado ndege hiyo inazidi kushusha maskari. Tuliwaambia tangu wiki jana ya kwamba kuna ndege moja kwa moja inatoka Rwanda na wanajeshi na kushusha vifaa, misaada mbalimbali pale kwenye mji wa Minembwe. Sijui kama hapa serikali inaonaje, kwa sababu ndege hizo zinavyotembea kwenye anga za Kongo. Je, Kongo hazina ndege za kushambulia? Kongo hazina ndege za kushambulia au hazina ndege ambazo zinaangalia zile droni zinakwenda wapi? Inatakiwa droni zote ambazo zinakagua usalama, signal, droni zote, ndege za signal ambazo huwa zina ndege geni ikiingia kwenye taifa, lazima signal hiyo ioneshe kwenye vifaa kabisa na kwenda kuzishambulia ndege hizo. Kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ina hizo ndege, basi ziweze kufanya kazi, kwa sababu ndege hii imeweza kuonekana sana, inazidi kushuka tu kwenye maeneo zote za Minembwe na kushusha maaskari mbalimbali hivyo. Lakini pia habari zingine ambazo tunazo, maaskari au waasi wa M23 ambao walipatikana, ambao wametoka kabisa kwenye maeneo zote za Walikale, wengi wanaanza kurejea nyuma kabisa na kwenda kuongeza nguvu maeneo za Bukavu. Naendelea kusikiliza taarifa za habari kutoka chaneli yako bora kabisa kwenye ofisi zetu kuu hapa nchini Marekani, lakini pia na maeneo mengi sana duniani ikiwa Bukavu, Goma, Bujumbura hata na Baraka. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari.
Wazalendo ambao wanapatikana maeneo zote za front, ikiwa Walungu pamoja na Nyangezi na maeneo zote kule kwenye wamefunga, wawe makini sana. Tunawapa taarifa hizo kwa sababu M23 wanaonekana wameshindwa njia, ile njia ambayo walikuwa wanaelekea kule Walikale, wameshindwa na wamepigwa, wamerudishwa nyuma, lakini njia zao za kwenda Kisangani, hiyo njia imeisha kabisa kwa sasa, hawana njia. Kwa hiyo wengi wanakuja kuweka nguvu maeneo za Bukavu ili wapasue wengine njia maeneo za Walungu au maeneo mbalimbali za pale Nyangezi. Kwa hiyo wazalendo wote ambao kwa maeneo yale, weni makini sana, msilale ovyo ovyo, basi kaeni moja kwa moja kwenye mtindo wa kula. Mwanajeshi anakulaga risasi, muziki wake ni risasi, kila kitu ni risasi. Kwa hiyo ndo taarifa ambayo ilipo hapo. Kama mnavyojua channel yako bora ya Muteba TV, tunaweza kuambia kwamba mzee wetu Yakutumba pamoja na wengine wakina majenero wote ambao wanasimamia vikosi vya wazalendo maeneo yale, tunawasalimu kama channel ya Muteba TV. Lakini watu wengi sana wanawasalimu na ongereni kwa kazi njema mnayoifanya, wanazidi kutoa pongezi zenu, kazi njema mnayoifanya, na endeleeni kutetea taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu hakuna habari zingine. Lakini watu wengi sana wameweza kutoa maoni yao wakasema kwamba mbona Willy Ngoma hasikiki tena. Willy Ngoma hasikiki tena popote pale alipo, anazoeleka kwa jina la Kwikiri Kwikiri, kimbia kimbia move, maeneo yale yote ya Goma. Kama alivuma sana wakati alikuwa na watu wa madiaspora au wale wazungu ambao walikuwa Kongo, basi akawa na watoa kwenye mpaka kabisa, akaingiza akamwambia kwikiri kwikiri, kimbia haraka haraka au move haraka haraka, hebu toka toka. Hiyo video yake ilienda sana kwenye video zote. Kwa hiyo tena wanahitaji aweze kuonekana. Lakini pia Corneille Nangaa tangu walivyotoa maamuzi ya kwamba lazima akamatwe na pesa zilitolewa na wamemfungia kabisa. Akikamatwa tu moja kwa moja itakuja kujulikana kwamba ni muasi na amehukumiwa kifo. Popote atakapokamatwa yeye ni kifo kabisa, Corneille Nangaa, lakini na wengine wote ambao wanaomsapoti wakina Bisimwa, watu wengi sana wameweza kuonekana, hawaonekani sana kivile kwenye mji wa Goma. Wanakuwa makao makuu kabisa inakuwa ni Rwanda, wanakwenda Rwanda wanarudi, wakitaka kufanya meeting yao wanakuja wanafanya meeting. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini na ile video ambayo au sauti audio ambayo ilivuma ikajulikana kwamba yeye ni ameomba msamaha, Corneille Nangaa hajaomba msamaha kabisa kwa hilo, hajaomba. Tunadhibitisha tena na tunarudilia kusema hivyo. Unazidi kusikiliza taarifa za habari kutoka channel yako bora ya Muteba TV. Kama una mawazo, una matangazo yoyote, basi unaweza kutafuta kwa namba hiyo, pia tutakwenda kukutangazia kwenye ofisi zetu za Muteba TV. Walikale nzima imeweza kugombolewa kabisa. Tarafa lote la Walikale kwa sasa linapatikana mikononi mwa wazalendo, lakini pia wazalendo wanazidi kuelekea kabisa kwenye mji wa Masisi, na wakiendelea hivi mambo yatakuwa vizuri, na M23 wakiama maeneo yale kuelekeza nguvu zao zote kwenye mji wa Bukavu, na watu mbalimbali wanazidi kufariki dunia maeneo mbalimbali kama Goma. Kumeweza kukamatwa familia zaidi ya watu watano.